Dakika 90 natamatika, ushindi mnono, ushindi mkubwa Namungo, magoli mawili ya penalty yamekuwa kizaazaa.
Kila anayetumwa sawa huwa anaishia njiani. Sawa eh? Ukilituma jini kama linaenda, wewe umetuma jini Subiani, unaenda kukutana na jini Makata. Ndio kilichotokea leo. Kwa sisi kila anayetumwa sisi tunamshughulikia. Sawa eh? Mechi zetu zimekuwa ngumu, zimekuwa ni do or die. Lakini kikubwa sisi tunahitaji game intensity kwa sababu hata mwalimu wao alikuwa anahitaji game intensity ili timu yake iwe vizuri, kwa sababu alivyotolewa na MC Alger aliulizwa sababu ni nini, akasema kwamba timu yangu haipati game intensity. Kwa hiyo sisi tunapoletewa game intensity ndo tunafurahi kwa sababu tunaijenga timu yetu na timu inakuwa nini, inakuwa imara.
Mfumo ulikuwa mgumu GB dakika 45 kipindi cha kwanza. Kocha Juma Mgunda akiwa mgumu kabisa katika mfumo wake ambao aliocheza nao leo katika ukuta alioanzisha. Unadhani ilikuwa nini leo? Plan ya mwalimu Fadlu Davids.
Plan ya mwalimu ilikuwa ni nzuri. Sawa, na ndio maana umeona kipindi cha kwanza tumeongoza ball possession, sawa asilimia 71 kwa 29, kipindi cha pili 80 kwa 20. Kwa hiyo plan ya mwalimu ilikuwa nzuri na ndio maana tumepata nini? Tumepata magoli mangapi? Matatu. Sawa magoli mawili ya penalti, penalti zimepatikana tatu. Na mtu kama Msajigwa hakupaswa kabisa kulalamika kuhusu penalti kwa sababu 2012 Msajigwa alisababisha penalti tatu yeye na Emmanuel Okwi. Umeelewa? Na penalti inapopatikana ndani ya dakika 90 maana yake kama hujamfanyia faulo yule aliyokuwa anakwenda kuonana na golikipa, maana yake ilikuwa ni goli. Umeelewa bwana? Kwa mfano kama ile penalti ya pili. Sawa penalti aliyosababishwa Shomari Kapombe ya pili. Alikuwa ameuweka kifuani tayari anaenda kuonana na nani? Na golikipa wa Namungo. Sawa, lakini mchezaji wa Namungo kaona ni afadhali ya Elia lawama kuliko ni nini? Fezea. Kwa hiyo mtu kama Msajigwa hakustahili kabisa kupiga piga mateke chupa, sijui nini, kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi kufanya hicho kitu. Comes around goes around. Alishawahi kufanya wakati anacheza 2012 yeye na Emmanuel Okwi. Penalti tatu alisababisha.
Magoli 10 ya Charles Ahoua na assist 5.
Magoli 10 assist 5 mpaka sasa hivi ndio top scorer. Sawa eh? Yeye mpaka sasa hivi ndio top scorer wa ligi kwa sababu ametai na Mzize wote goli 10 10, lakini yeye tayari ana assist nyingi. Na maana hata ligi ikisimama leo MVP ni Jean Charles Ahoua, umeelewa? Top scorer atakuwa Jean Charles Ahoua, golikipa bora atakuwa Pimpin Kamara, beki bora atakuwa Ladack Hamza, nani Abdulrazak Hamza, kiungo bora atakuwa ni Kagoma. Kwa hiyo tuzo zote tutakuwa lazima tutafanya nini? Tutazichukua.
Ticha, tuzo hizo unazitoa kwa vigezo gani ticha?
Vigezo vipo. Sasa wewe sasa hivi ukiambiwa kiungo bora sasa hivi namba 6 bora, yani pure defensive midfielder. Sasa hivi ligi ya Tanzania wewe unamtoa nani?
Kwa vigezo vipi sasa ticha?
Kwa vigezo timu mpaka timu iliyoruhusu magoli machache ni timu gani?
Yaani ulomtaka wewe tunataka vigezo. Simba.
Golikipa ambaye ameruhusu magoli machache ni golikipa gani?
Musa Pinpin Camara.
Namba 6 kazi yake ni nini?
Kuilinda backline yake.
Umeelewa? Namba 6 ni CEO, kazi yake kuanzisha mashambulizi na kuzuia mashambulizi. Sasa kama Simba imefungwa magoli machache na golikipa wake ndio ana clean sheet nyingi, sasa kiungo bora ni nani? Kagoma.
Mbona kama amezamilia ubaya ubwela?
Ubaya ubwela una maana kubwa, bado haujafikia. Ubaya ubwela huwezi ukatumika sana kwenye ligi. Ubaya ubwela unatumika kimataifa. Umeelewa? Huku kwenye ligi sisi tunacheza kawaida. Sisi tunachokifanya tunashinda mechi zetu basi. Sisi hatuangalii kwamba nani amefanya nini, amedhamini timu ngapi. Sisi tunachoangalia tunashinda mechi zetu basi.
GB, kadi nyekundu ya mwamuzi kwa Mkombozi siku hii ya leo imezua kizaazaa katika mitandao ya kijamii. Ni sahihi?
Kadi ni sahihi, kadi ni sahihi isipokuwa wenye kosa ni Azam. Azam ina maana lile swala hawajalionyesha. Hebu rejea World Cup. Saa finali ya Ufaransa na Italy. Tulishuhudia Zidane anapewa nini? Anapewa red card. Watu wote tuliamaki. Kwa nini Zidane anapewa nini? Red card. Kumbe Zidane ameenda amempiga kichwa nani? Materazzi. Si umeelewa? Sema wenzetu Ulaya sasa yale matukio yote wanayatunza. Baadaye likaja likaonyeshwa ile tukio Materazzi sawa anamtukana Zidane, Zidane anampiga kichwa cha kifua nani? Materazzi, anapewa red card. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ina maana kuna tukio limesababisha. Refa sio chizi. Yule ni mwalimu ambaye amejifunza urefari, umeelewa, ameenda kozi, sawa, mpaka ukiona anatoa red card ina maana kuna tukio ambalo lilifanya nini?
Wachambuzi wanasema kilichotokea Namungo siku hii ya leo kinafikirisha kwamba ligi yetu kwa ubora nafasi ya 4 hivi sasa kinatia mashaka.
Kwa kipi sasa? Kwa tukio lipi?
Kwa tukio la kadi nyekundu pamoja na waamuzi, makosa ya kibinadamu yamekuwa ni mengi.
Hakuna kosa la kibinadamu. Penati zote ni halali, red card vile vile ni halali. Umeelewa eh? Kwa sababu mchambuzi yupo ndani, yupo kwenye TV anaangalia. Sisi huko tuko kwenye vibanda umiza tunaangalia.
Umeelewa? Ina maana walioshuhudia lile tukio ni watu waliokuwa uwanjani. Hata mchambuzi alikuwa anaangalia kwenye nini? Kwenye TV hiyo hiyo inaonyeshwa na Azam, au alikuwa anaangalia kwenye DStv. Kwa hiyo na wachambuzi wa Bongo ni wachambuzi wa mchongo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo bado watapata tabu sana. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, mmedhamilia msimu huu.
Msimu tumezamilia. Msimu tumezamilia.
Mtani wako yupo juu pale kileleni.
Wachambuzi wameshindwa kuongea. Sawa eh? Swala la Singida kuweka kikosi cha wachezaji 7. Yale ndo matukio ya kuongea. Ndio yanayozalilisha ligi yetu, yanayoshusha hadhi ya ligi yetu. Wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza wanawekwa nje. Wanawekwa sub. Kinacheza kikosi namba 2. Mbona ili hawakuongea? Wanakuambia ni mbinu za mwalimu. Yaani mbinu za mwalimu kuweka wachezaji bora nje, kuchezesha wachezaji ambao hawajawahi hata kucheza mechi. Ili wachambuzi wa kuongea, unaenda kuongea red card. Red card ni halali kabisa.
Jibi wazee wanalialia huko upande wa pili.
Bado kesho utaona place. Kesho lazima wataitisha place.
Pesi gani jibi?
Wataitisha, kwani Simba ikishashinda tu tayari wanaitisha place, wanaanza kulalamika, oh penalti 3 sijui nini. Lakini kama penalti imetokea kuwa penalti, kwa nini sipewe penalti? Narudia tena, mwaka 90, tatizo memory za Watanzania ni ndogo. Mwaka 90 Cameroon robo finali na Uingereza. Umeelewa? Uingereza anapewa penalti 2. Kila Cameroon akifunga goli Uingereza anapewa penalti. Penalti 2 zimetolewa kwenye World Cup. Wewe unashangaa ligi ya Tanzania?
Ni ya kawaida.
Ni vitu vya kawaida sana.
Kesho tunaenda kushuhudia draw kule Qatar. Mnyama Simba amewatuma wawakilishi wake wawili. Kwa namna ambavyo unavyotazama kikosi chako kuelekea katika hatua zile za robo finali, unatamani mpinzani wa aina gani?
Sisi mtu yoyote. Umeelewa eh? Kwa sababu pale kuna South Africa, umeelewa, Mwarabu yuko mmoja, yuko na Aseki. Yoyote pale atakayeingia, mgeni pale ambaye hakijui kiama cha Simba ni Resboch ya South Africa, yule ndo hajawahi kukutana na Simba. Lakini Al Masry anaijua Simba vizuri, pamoja na nchi yake anaijua Simba vizuri, pamoja na baba wao wa mpira National Al anaijua Simba vizuri. Simba kashaingia pale, sawa na Al Masry amepata sare ya bila bila pale pale ndani ya Misri. Simba ameshaingia pale ndani ya Misri kwenye Cairo Stadium, tushapata sare na National kwenye African Football League. Kwa hiyo wanaijua Simba vizuri tu, umeelewa? Ukienda Aseki tulipata sare nyumbani kwake pale pale. Kwa hiyo Aseki naye vile vile anaijua Simba. Ulesbo cha South Africa yeye ndo hajawahi kuyaona machungu ya Simba. Kwa hiyo yoyote sisi apite mbele. Sisi hatuchagui timu.
Semaje ameshawasili.
Tuna uwezo mkubwa.
Semaje amewasili.
Sisi sio kama msemaji wao. Msemaji wao yeye anajipendekeza alafu anaposti kwamba nimealikwa na CAF. Sisi msemaji wetu anakwenda kwenye draw ambayo inamhusu Simba. Wewe unaenda kwenye draw ya timu ya taifa, wewe nani? Wewe Clifford Mario Ndimbo. Mario Ndimbo ndo alitakiwa aende kwa sababu yeye ndo msemaji wa nini? Wa TFF. Ndo msemaji wa Tanzania. Who are you by the way? Unaenda unajipeleka alafu unasema eti nimealikwa na CAF. Sasa sisi wa kwetu halikwi, sisi wa kwetu anakwenda kwenye shughuli yake. Yaani yule ndo baba mwenye nyumba, ndo baba mwenye shughuli, kwa sababu Simba ukizipanga zile timu 16 sawa katika robo finali, umeelewa? Timu 8 ukizipanga zile, Simba ndo timu namba 1. Wengine wote wanafani wanafuata, kwa sababu Simba ndo namba 6. Waliobakia wote wanafuata chini. Kwa hiyo Simba ndo baba imwali, yani ndo baba mwenye shughuli yake.
Vigoma vilipigwa.
Kwa hiyo msemaji anakwenda kwenye shughuli yake, sio yule aliyokwenda kwenye mwaliko ambao umuhusu.
Na vigoma vikapigwa.
Na vigoma vikapigwa, watu wakazurura, ushamba bwana mbaya.
Leonel Ateba leo anakosa goli jibi.
Leo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Swala la mchezaji kukosa penati ni vitu vya kawaida. Pale kwanza unamsifu nani? Unamsifu Neymar, amemuibia hatua nani? Ateba. Yule mpira kisheria ulitakuwa penati irudiwe kwa sababu yule alipunguza nini? Alipunguza goli. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Na ukitaka kujua ugumu wa penati nenda kamuulize Aziz Ki. Aziz Ki mpaka sasa kashakosa penati 3. Penati sio mchezo, kila wakijitahidi wampe afunge asogeze magoli, labda apate magoli hata nusu ya magoli ya mwaka jana inashindikana, anakosa. Kwa ukitaka kujua ugumu wa penati wewe muulize Aziz Ki au unaenda kamuulize Mayele.
Watani zenu wanakuambia Simba bila penati hakuna alama tatu.
Hiyo atajua wao. Hiyo atajua wao. Ndio maana halisi ubaya ubwela. What you did, what we going to do.
Meza na chochote jibi.
Kikubwa mashabiki wa Simba tusubiri tarehe 24 twende tukaujaze uwanja tuisupport timu yetu. Hatuna wasiwasi, msiwe na wasiwasi, wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Asante sana.